Cha afya kwa lengo la kufanya mkutano wa hadhara ambao atakabidhi gari maalum la wagonjwa, yani ambulance. Tunaomba wananchi tusogee maeneo ya kituo cha afya cha Kipeta. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwela.
Mtowisa kwa miaka yote moja tu ya Mtowisa, lakini pia tulikuwa na vituo vya afya vitatu, cha Milepa, cha Mtowisa na cha Laela. Wakati unaingia leo, ukija Kijawatundu, ukija Kipeta, tarafa ya Kipeta, unaona kuna vipya vimekuja na vipya vizuri zaidi. Lakini leo tunakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, tumepokea magari haya wakati wako. Tunalo jipya Mtowisa, Laela tunalo jipya, na jingine utakuja kusema ni la wapi. Mimi sitaki kusema, utasema wewe. Kitu ambacho kwa kweli ni nadra, hatukizoea, hatukuwa navyo, lakini tumevipata wakati wako. Na sasa tunajiandaa wakufua mwafua. Mheshimiwa Rais amesema njoo jikoni, izumu lweso, izumu ntendo, eti atokee tuseme hatutaki. Umefanya vibaya kumpa nafasi kwa kuwa ameleta vitu vikubwa.
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea hili gari la ambulance pamoja na diwani, mbunge naye tunamshukuru. Kwa sababu gani? Hapa tulikuwa tunahangaika kwa upande wa uzazi wa kina mama, tulikuwa tunavuka tunaenda Kamsamba, tukifika Kamsamba ndio tunapata usafiri kwenda Mbeya au kwenda Mbozi. Kwa sasa hivi tunamshukuru sana Mama Samia, Mungu ambariki na amjazie maisha yake mema na amjazie na kazi yake aendelee kuifanya, pamoja na mbunge wetu huyu Deus Sangu.
Kulihudumia. Lakini kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 jimbo lako lina idadi ya watu takriban 500,000. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao unawapa huduma. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, katika jimbo lako unavyo vituo vya kutolea huduma 77 ikiwemo vituo vya afya 8 ambacho kimojawapo ni hiki ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo vituo hivi vinatoa huduma za tiba, ushauri na ustawi wa jamii na lishe katika halmashauri yote ya Sumbawanga. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika halmashauri yetu katika kipindi cha mwezi Januari mpaka Januari 2024 mpaka Disemba umefanikisha upatikanaji wa magari mapya 4 Land Cruiser Hardtop. Katika magari hayo magari matatu ni magari ya kubebea wagonjwa, yani ambulance, lakini gari moja ni kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za afya. Namba za magari hayo nimepandisha katika ripoti yangu. Gari la kwanza we mwenyewe ulilipokea na tulilikabidhi kwenye kituo cha afya Laela, lakini tuna gari la pili la wagonjwa ambalo tulikabidhi kwenye hospitali ya wilaya linafanya kazi, lakini gari la tatu la kubebea wagonjwa ni hili ambalo liko mbele yako ambalo utalikabidhi leo. Magari haya manne ambayo yamepatikana ndani ya mwaka mmoja yana thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800. Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri, magari haya ni muhimu sana kwa sababu yataweza kupunguza adha ya usafirishaji wa wagonjwa wanaohitaji rufaa kutoka eneo moja kwenda jingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, uwekezaji mkubwa unaofanywa katika majengo pamoja na miundombinu pamoja na magari umeweza kuokoa akina mama wengi ambao walikuwa wanapoteza maisha siku za nyuma. Kwa mfano, kwa mwaka jana akina mama ambao walijifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya katika jimbo lako ni akina mama 18,500. Lakini katika akina mama hao ni mama mmoja tu ambaye aliweza kupoteza maisha na akina mama wengine wote waliweza kujifungua salama na watoto wao. Kitu ambacho kilikuwa ni ndoto sana siku za nyuma ambapo vifo vilikuwa ni vingi sana. Lakini pia upatikanaji wa magari haya utasaidia rufaa za haraka na kuhakikisha kwamba sasa unapunguza vifo ambavyo vilikuwa havina ulazima. Lakini pia atasaidia kuyafikia maeneo ya mbali ambayo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuyafikia. Tunaamini kwamba gari utaikabidhi mbele yako itaweza sasa kuyafikia maeneo ya mbali kama kule kwenye kambi za Namwaka ambapo ilikuwa ni ngumu sana watumishi kwenda kufika maeneo yale. Lakini pia tunaamini kwamba upatikanaji wa magari haya unasaidia sana kuongeza imani ya wananchi kwa viongozi wao na serikali kwa ujumla. Lakini kingine ni kwamba Magari haya ambayo yamepatikana yatasaidia sana usambazaji wa bidhaa za afya ikiwemo chanjo na hivyo kuweza kufikia wananchi na watoto wengi zaidi.
Sitaki kusikia baada ya wiki moja gari hili linabeba samaki toka kule Mfolozani kule Legeza, au gari hili linabeba hailali. Gari hili Mama Samia amelitoa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wa Kitanzania ndani ya jimbo hili la Kwela, ndani ya kituo hiki cha afya Kipeta. Kwa nawasihi sana mnaopewa jukumu la kusimamia gari hili, mlitunze ili liweze kuhudumia wananchi. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Naomba niombe kwa zoezi la mwisho, nitake kuona wangapi sasa mnasema.